Huwa tunahamasisha washindi wote. Cha kwanza tuna washauri wahakikishe kwamba fedha ambazo wanazipata wazihifadhi kwanza, wasiwe na haraka ya kufanya maamuzi kuhusu nini ambacho wanataka, hata kama walikuwa na ndoto zao. Tunashauri zihifadhiwe kwanza wakati wanaendelea kutafakari. Cha pili, tunawashauri kupata mawazo mbalimbali kutoka watu mbalimbali, haikatazwi, lakini kutokimbilia kufanya shughuli zozote za kiuchumi au za kimaendeleo ambazo hawazijui kabisa au ambazo hawana mapenzi nazo. Mara nyingi tunawahamasisha kufanya shughuli za kimaendeleo au za kiuchumi ambazo kwa namna moja au nyingine tayari walikuwa wanazifanya, wana uzoefu nazo kwa kiwango fulani, na muhimu zaidi wana mahaba nazo. Kwa maana kwamba ikitokea kwamba unafanya shughuli fulani, basi tunakuuliza kwamba kama ingelikuwa hulipwi hata senti 5 kufanya hiyo shughuli, je, ungeifanya kwa moyo wako wote? Kwa swala ni kwamba kama ni ndio, ina maana kwamba utaifanya vizuri kwa ufanisi zaidi kama una kipato au una rasilimali fedha. Na tatu, mara nyingi sana vile vile tunawahamasisha baada ya hapo kuhakikisha kwamba lile fungu ambao wamelipata watenge kiasi kwa ajili ya hiyo shughuli ambao wamenuiwa kuifanya. Watenge kiasi, si lazima yote iende kwenye kapu hilo. Pamoja na kwamba ni shughuli ambayo unapenda kuifanya, pamoja na kwamba ni shughuli ya maendeleo, ni sawa, ni sahihi, lakini busara ya Tatu Mzuka inaelekeza na inashauri kwamba ile fedha uliyopata basi chukua kiasi, wekeza kwenye hiyo shughuli na shuhudie hicho kiasi kikikua na faida ya shughuli hiyo ikikua. Wakati huo huo mwingine, ile inaobaki huenda ikasaidia kwenye mambo mengine. Kwa hivyo ndio vitu vitatu ambavyo huwa tunashauri washindi mbalimbali wa Tatu Mzuka ambao wanashinda. Na kuhusu swali la mpaka sasa hivi tumetoa shilingi ngapi, kama nilivyosema kwamba kihistoria nadhani mwezi huu wa mamilioni ya 100 kwa siku moja utatengeneza historia wa mamilionea wengi sana, kwa sababu bado tuna washindi wa kila dakika 10, bado tuna washindi wa Super Mzuka Jackpot kabla ya draw ya pili ambao unapata mamilioni ya 100, na bado tuna mamilioni ya 100. Kwa hiyo huenda tukavunja rekodi yetu wenyewe kutoa washindi wengi zaidi na kuzalisha mamilionea wengi zaidi katika msimu huu wa mamilioni ya 100 siku moja wakizalishwa. Na mpaka sasa hivi tunakwenda karibu bilioni 42 ambazo zimetoka kwa washindi mbalimbali toka tulivyoanza mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru Watanzania na kuendelea kuhamasisha kucheza, na tuna hakika kabisa kwamba ushindi huu ni ushindi wa Tanzania. Ndio maana tunasema ukishinda Tanzania inashinda.